Jumamosi ya leo kuna magazeti kadha ambayo yametufikia hapa mezani na habari kubwa ambayo bado imeendelea kutawala magazeti ni masuala ya dawa za kulevya. Lakini Habari Leo ukurasa wa kwanza lina habari kubwa kabisa, nasema wawili wadakwa TRA kwa dawa za kulevya, wengine wawili bado wanasakwa, operesheni kali yaendelea nchi nzima, Majaliwa azindua baraza la taifa la kudhibiti mihadarati. Ni habari kubwa kabisa ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema ziara ya Magufuli Ethiopia yazaa matunda, benki ya AFDB yaahidi kusaidia uzalishaji umeme wa gharama nafuu. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na sasa niangazie gazeti Jambo Leo ukurasa wa kwanza, habari kubwa inasema India yaingilia kati raia waliokamatwa, balozi asema tatizo mawasiliano mabovu, wahamiaji afuatilia ili kumaliza mtafaruku huo kidiplomasia. Lakini vile vile kuna habari inayosema pombe ya viroba mwisho Machi mosi. Kwa hiyo wale waliozoea kwa kutokana na visingizio kwamba ni rahisi ubebaji wake, basi ni kwamba haiko mbali kutoweka, kutokuwepo, isizalishwe tena katika pakiti hizo za plastiki. Diwani ashikiliwa kwa mauaji. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4. Hilo ni gazeti Jambo Leo. Na niangazie sasa Mtanzania ukurasa wa kwanza, habari kubwa kabisa inasema Nongwa utajiri RC Makonda yaibua mapya. Haya, habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini vile vile kuna habari ambayo umesikia katika magazeti yaliyotangulia kuhusiana na pombe maarufu kwa jina la viroba. Taarifa nyingine ambayo inapatikana ukurasa wa 3 ambayo pia imepewa uzito kidogo katika ukurasa wa kwanza inasema Manji alazwa tena taasisi ya moyo. Habari hii imeandikwa kikamilifu katika ukurasa wa 3. Basi ukitaka kusoma zaidi ukipata nakala yako. Uhuru weekend hii linaandika vita dhidi ya dawa za kulevya, maofisa wawili TRA wanaswa. Habari hii imejitokeza katika magazeti yaliyotangulia pia, lakini kuna habari nyingine kuhusiana na vita hivyo hivyo inasema Masogange endelea kusota rumande, serikali ya waonya watakaopokea rushwa kwa wauzaji na wasambazaji. Ni hayo hayo. Lakini habari picha inaonyesha Rais Dr. John Magufuli akiagana na makamu wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB Amadou Hott baada ya mazungumzo yao Ikulu jijini Dar es Salaam. Hilo ni gazeti Uhuru ukurasa wa mbele. Na Majira, gazeti huru la kila siku, operation ya kuondoa machinga ya funga maduka. Habari hii imeandikwa pewa uzito katika ukurasa wa kwanza. Lakini habari kubwa ni kama ulivyosikia katika magazeti mengine kuhusiana na dawa za kulevya na ni wale watumishi wa TRA. Lakini kuna habari nyingine ambayo inasema CAF wataka viongozi wilayani kushikamana, na kuna pia habari ambayo ya majonzi ya michezo ambayo imepewa nafasi katika ukurasa wa kwanza inasema Boni aliliwa na wengi. Hili ni gazeti Majira. Gazeti Daily News, gazeti la Kiingereza, habari kubwa lenyewe linaandika ukurasa wa kwanza, waziri mkuu azindua ni baraza hili la kudhibiti dawa za kulevya. Lakini vile vile kuna taarifa nyingine inasema maafisa wale wa TRA matatani kuhusiana na dawa za kulevya. Umeme kuanza kupatikana. Haya, kwa hii ni uhakikisho la kupatikanaji wa umeme, ndivyo linavyoandika gazeti Daily News. Na habari picha kama gazeti lilotangulia ni Rais Dr. John Magufuli akiwa na makamu wa rais wa Benki ya Afrika AFDB. Na sasa tuangazie habari za michezo tukianza na gazeti Championi ukurasa wa kwanza. Habari kubwa kabisa, usibishe leo wanapigwa wiki. Haya. Ni mkono mwingine unaosubiri wale wageni. Haya, Simba yambadilishia majukumu Mavugo. Habari nyingine hiyo inapatikana katika ukurasa wa kwanza. Lakini vile vile kuna habari inasema Yanga wagumu ila watalainika tu, asema Kotei. Haya, hizo ni habari katika ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa wa mwisho habari za kimataifa, wakala Mesut Ozil anaonewa tu, asema wakala wakubwa wote wapo ugenini FA Cup. Lakini vile vile kuna habari kutoka huko huko wa nchini Uingereza ikisema King Zlatan apiga hat-trick Man United ikishinda 3 Kwa sifuri kombe la Europa. Niangazie magazeti mengine ambayo kurasa za mwisho kuweza kufahamu kilichoandikwa katika habari za michezo na burudani. Nianze na Habari Leo, Yanga njia nyeupe linaandika hivyo, lakini kuna habari nasema TFF ya chimba mkwara mzito akina nani? Basi ukipata nakala yako utaweza kujua. Nalo Jambo Leo lenyewe linaandika Yanga yasaka rekodi kuipiga Ngaya Taifa. Simba yaenda Zanzibar kuiwinda Yanga. Haya, Yanga inapambana na Ngaya, lakini pia Simba wameenda huko kwa ajili ya kuwawinda. Haya, Mtanzania lenyewe lina habari kubwa, Simba na Yanga kuamua ubingwa. Haya ni habari kubwa kabisa ambayo imeandikwa katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa mwisho, lakini vile vile kuna habari inasema Serengeti Boys itafungua milango ya soka Afrika. Hivyo ndivyo linavyojigamba gazeti la Mtanzania. Uhuru wikendi michezo, ukurasa wa mwisho kabisa, Yanga kuivaa Ngaya. Ni habari ambayo imeandikwa katika magazeti mengi, lakini vile vile kuna habari inasema Mayanja, kila mechi kwetu ni fainali. Pia kuna habari ile ya simanzi kuhusiana na mchezaji wa zamani wa Prison Yanga pamoja na Taifa Stars, Godfrey Boni. Arsenal yamweka kiporo Wenger. Haya ni habari kutoka huko Uingereza. Ukipata nakala yako basi utaweza kujua ni amewekwaje kiporo. Haya, habari nyingine ni katika gazeti Majira ukurasa wa mwisho ni kuhusiana na Yanga kama ulivyoisikia katika magazeti yaliyotangulia pamoja na ile ya simanzi ya mchezaji wa zamani Geoffrey Boni. Na tumalizie na gazeti Daily News ukurasa wa mwisho kabisa, habari kubwa inasema ni hiyo hiyo ya Yanga na Ngaya kwamba Yanga sasa imejiandaa kuimaliza timu hiyo, lakini kuna habari nyingine inasema Wizara ya Habari yaanzisha kampeni ya kupambana na filamu zile zinazotengenezwa kinyume cha utaratibu. Ndivyo yanavyoandika magazeti mengi ya siku hii ya leo, na nikurejeshe kwake.